We Mwandagasia?
Naam, Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mimi niko vizuri, naendelea vizuri, na mimi ni ige usemi wako na Santiago, amani amani kama mbinguni,
Ndiyo. Basi amani amani kama mbinguni. Ndugu yangu karibu bwana.
amani amani kama mbinguni. Lakini Moscow hapo pamenisikitisha kidogo kwa sababu kitendo cha kuruhusu droni inapenya mpaka Kremlin, ikulu ya Moscow, kwenda kupiga, yani sijajua. Na hayo madai Urusi alisema ni nini, Ukraine amehusika. Ukraine yenyewe imekanusha kuwa sio mimi. Sasa kuna nini nyuma ya pazia? Kwa sababu kuna wadau wanataka kujua kuwa aidha ni Ukraine kweli amehusika au ni Urusi mwenyewe ameamua kufanya hivyo ili apate uhalali wa kumvamia vizuri huyu bwana Zelensky au ni nini hasa?
Mwakilembe, sidhani kama Urusi wana ujinga wa namna hiyo. Huo ujinga wa kutengeneza matukio, huo ujinga wanao watu wa Marekani.
Mhm.
Huo upumbavu wa kucreate content, yani unatengeneza matukio ili upate huruma, ili upate justification ya wewe kufanya uvamizi katika taifa fulani. Huo ujinga ni Marekani ndo anao kwa muda mrefu, ndio siasa zake za kutengeneza content to justify its invasion.
Mm.
Yani yeye anaunda tukio ili akuvamie wewe, wewe ndio uonekane mbaya.
Mhm.
Huo ujinga ni Marekani ndio huwa anao, lakini Urusi sidhani kama Urusi wana upumbavu wa namna huo wafanye majaribio pale Kremlin, yani kwamba eti Urusi. Nimeona watu kadha wa kadha wa Kilembe, sijajua kwa nini dunia binadamu wanakuwa ni wavivu wa kufikiri. Nimeona watu oh, hapana, Urusi atakuwa hili tukio katengeneza mwenyewe ili apate justification tu ya kuivamia Ukraine. Anatengenezaje tukio mwenyewe? Wale ni watu wa Mungu,
Mm.
wale ni watu wa Mungu, ni watu ambao wana akili kubwa, alafu hawawezi, yani hawawezi risk. Maana ni very, una risk, it's very risk.
Mhm.
Una risk nini kwamba eti wewe utume drones yes, una risk nini?
Mm.
What for? Yani maana yake ni nini? Unajaribu, yani unaijaribu ikulu yako,
Mhm.
yani unaijaribu ikulu yako, yani unajaribu tukio la kumuua kiongozi wako kwamba yani how stupid you must be, kwamba wewe unaona tukio alafu ili tuseme ya ni Urusi ametoa hilo tukio limetengenezwa ili apate justification ya yeye kuvamia Ukraine.
Eh. Mhm.
Kwani hajavamia?
Mm, alivamia.
Sasa kwani hajavamia? Sasa avamia mara mbili.
Mhm.
Huyu tukio Urusi katengeneza ili basi apate basi na yeye apate nini ili iweje?
Mm.
Vita sio mechi ya Simba na Yanga.
Mhm.
Vita havina majaribio. Yaani mambo ya vita haya hayana majaribio.
Mm.
It's about life and death.
Mhm.
Ndio maana vita, it's about life and death. Ni kufa ama kupona. Sasa wewe uunde tukio ili iweje? Unamfurahisha nani? For what?
Mm. Mm.
Upate justification ya kuvamia Ukraine ili iweje? Si kwani Ukraine, si uvamie tu. Kuna haja ya kuunda vitukio vya kipumbavu vya kuachia drones ndio uvamie Ukraine. For what?
Mm.
Nonsense.
Mhm.
Nonsense. Kwa Mwakilembe ni wazi kwamba haya matukio ni Zelensky amefanya.
Mm.
Mbona alikuwa anashambulia miji jirani, anasema sio mimi.
Mm. Kweli.
Sio mimi bwana. Bali sasa hivi tumekuwa kawaida. Kwani umesahau mwanzoni? Alivamia, alishambulia miji ya jirani, alisemaje? Sema sio mimi.
Eh.
Sasa hivi si kawaida Zelensky anapiga tu, anashambulia miji ya jirani ya Urusi, mipaka yake.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mara moja. Lakini at the beginning alisema kwamba sio yeye, kwamba sio mimi nimehusika.
Mm. Mhm.
Sasa hivi imekuwa, sasa hivi ni kawaida mno Zelensky anashambulia miji ya jirani ya Urusi, anashambulia ni kawaida, lakini mwanzoni anasema kwamba no, no, no.
Mhm.
Sio sisi hapa. Sio sisi, hatuhusiki. Haya. Ile issue ya kumuua Alexander Dugin, kwa walikubali for the first time.
Mm. Walikataa.
For the first time once they were questioned, wakasema kwamba hapana, sisi hatuhusiki na mauaji na kushambulia Dugina.
Mm.
Hatuhusiki. Lakini baadaye utafiti ulisemaje kwamba huyo mama Anatali alitoka Donbass.
Mhm.
Ametoka Ukraine akaingia Donbass. Donbass akapita, akavuka mpaka, akaingia mpaka Moscow.
Mm.
Akakimbia Estonia.
Umeona?
Mm.
Lakini waliyemtuma nani? Sio wao walikwenda, hawakubaliki mapema.
Mm.
Asema sio yeye ni nani? Sasa sio wewe ni nani? Sio wewe ni nani? Kwa sababu tunaangalia Urusi yuko vitani na mataifa ya magharibi.
Mm.
Haya, walipolipua bomba la mafuta lilikuwaje? Bomba la gesi.
Eh.
Nord Stream 1 na Nord Stream 2 wakasemaje? Hatuhusiki, hatuhusiki. Baada ya ripoti uchunguzi uliofanyika kwamba ni Ukraine alisaidiwa,
Kaonekana ni wao. Mm.
ni Marekani, Ukraine na Sweden walisaidia hapo kulipua.
Mhm.
Mpango ulifanyika tu, wakarejea kauli aliyoizungumza Joe Biden mwaka 2021 Disemba 31 mwezi wa 12 kwamba Joe Biden aliwahi kusema kwamba Urusi akivamia Ukraine atalipua bomba la nani Nord Stream.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni issue ngeni. Kwa hiyo atakataa tu kwamba sio mimi, lakini sasa ni nani? Ni wao wenyewe.
Mhm. Mhm.
Na drones haikuwa moja, drones zaidi ya 200 zilikuwa zinaambamba ukanda wa Moscow, zimelipuliwa.
Mm.
Zile ambazo zimeingia zilikuwa ziko mbili pale. Kwani drones ngapi? Kwani Crimea ilikuwaje? Tulipiga Crimea.
Eh.
Daraja hiyo ukasemaje mwanzoni? Sio wao. Mtu ametoka huko na lori lake kalipua daraja pale.
Eh.
Kumbe mtu alikuwa ametumwa.
Mhm. Ndio.
Ni wao wenyewe. Sawa. Haya, walilipua, walifanya mashambulizi, wakalipua ship moja mbali ya friki moja ilikuwa bahari nyeusi.
Mm.
Kumbe mashambulizi yametokea Odessa.
Mm.
Ukraine ikasaidiwa na Uingereza kushambulia friki moja ya Urusi bahari nyeusi.
Mm.
So mweusi wasema sio sisi. Baadaye utafiti ni wao.
Mhm.
Kwa Mwakilembe hao watu sio kuwasikiliza kama sio mimi. Sio wewe ni nani? Ni wewe.
Mm.
Na naye Marekani, oh, hatujui, hatujui chochote.
Mm.
Sasa wanasemaje? Waseme ni wao. Hawezi sema ni wao, wamekuwa ni magaidi wale.
Mhm.
Kwamba mtu amechinjwa huko, wanakuja sababu tumechinja watu.
Mm.
Tumechinja nini? Sisi ndio tumechinja. Kama ICC na IS kule Islamic State wale.
Mm.
Wanachinja watu baadaye wanajirekodi, sisi ndio tumechinja watu.
Mm.
Sasa wale hawezi sema ni wao, sababu ile ni tukio la kigaidi. Ukisema ni wewe tayari umeingia kwenye kesi.
Eh.
Ni mimi ndio nimehusika. Hawawezi kubali kama wao ndio wanahusika. Hawawezi kubali.
Mhm.
Wakubali ili wewe, uone kama kubali ni wanajiingiza kwenye matatizo.
Eh. Eh.
Sasa Mwakilembe tuseme wazi kwamba ndio maana tukasema sisi kwenye kitabu chetu ya kwamba hawezi kuwa bora wakati wote.
Mhm. Eh.
Wewe muda wote uwe ni bora, hawezi kuwa bora wakati wote. Ni ngumu sana.
Mhm.
Ni ngumu sana.
Mm.
Na unaweza kuwa bora sana lakini adui yako akatumia mwanya mdogo sana kumaliza. Wala simple technique.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa na kila kitu umejipanga na nini, lakini adui yako yeye anajua wewe uko vizuri, anajua wewe uko bora, ila anatafuta the point of weakness.
Mm. Mhm.
Point of weakness. Sema wewe sema wewe ni dhaifu uko wapi?
Mm.
Anakujaribu. Haachi kukujaribu, anakujaribu.
Mhm.
Ndio maana tukasema kama Zelensky amekuwa na uwezo wa kushambulia miji jirani kutoka Kiev au kutoka Lviv, ngoma zinatumwa zinaingia mpaka majimbo jirani ya Urusi kilomita 300, 200.
Mm.
Kwa hiyo kwamba huyu Zelensky anaweza siku moja akaja akashambulia Moscow, akafanya hivyo.
Mm. Mhm.
Akafanya hivyo.
Eh.
Sasa hivi ana uwezo.
Mhm.
Ana uwezo. Kwa hiyo sio mimi sijashangaa sana kama watu wanavyoshangaa. Mimi sijashangaa sana.
Mm.
Mimi Mwakilembe sijashangaa. Anashangaa wao imekwaje? Ana uwezo wa kufanya hivyo. Kumbuka kauli ambayo nimeizungumza jana Mwakilembe na News kwamba Marekani wamesema hivi, we have provided each and everything which was proposed by Zelensky.
Mm.
98% of the aid which was proposed by Zelensky we have provided.
Mhm.
Tumekabidhi kila kitu ambacho Zelensky alikuwa anahitaji, tumempa kila kitu ambacho alikuwa anahitaji, tumeshamkabidhi.
Mm.
Maana ni kwamba ana mifumo ya ulinzi wa masafa marefu,
Mm.
ana vifaru, mizinga kilomita 70, 80, 100, 200 anayo.
Mm.
Ana NASAMS, ana mifumo ya ulinzi kutoka Ulaya yenye uwezo wa kushambulia, ana drones za kisasa, more advanced drones from Western countries have been provided in Ukraine.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo wewe usi, ndio maana akasema kwamba never underestimate your opponent or your enemy, no matter how small they look like.
Mm.
Usimdharau sana, unajipigia, unajipigia, unajipigia. Kumbuka naye ana maumivu, na hivi ni vita, hii sio harusi.
Mm.
Sio harusi Mwakilembe kwamba mnaanza kuchekachekeana. Hii sio harusi wala sio birthday, ni vita.
Mhm. Eh.
Kwa hiyo wakati mwingine anapofanya hivyo ni vizuri, ndio maana ya vita kwamba kuna ladha tofauti tofauti, kuna kuchangamshana akili,
Mm. Mhm.
kwa sababu vita ambavyo Urusi ameamua kupigana vita ni vita vikubwa sana,
Mm. Mhm.
sio vita vidogo hivi. Sasa kama wao hawajui kwamba wana entertain, no entertainment, usi entertain ujinga.
Mm.
Ndio maana Kadyrov akasema wao unachelewa bana, mwanzoni kabisa mwezi wa 5 mwaka jana 2022 akasema wewe Urusi kwa nini mnachelewa sana?
Mhm.
Sasa unamdharau Zelensky, anajipanga, amekaa kimya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, anajipanga.
Mm.
Nakumbuka huyu bwana anasaidiwa mataifa makubwa, mataifa makubwa yenye pesa hizi kubwa, yenye teknolojia kubwa, yenye ndege kubwa, nini, anasaidiwa na mataifa moja Ulaya.
Yeah.
Those are not small countries.
Mm.
European nations are not small countries in terms of economy, in terms of whatever. Wako vizuri. Sasa wewe ukimchukulia simple simple, unachekacheka naye, unaona wako kimya. No, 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 no.
Mhm.
Aliwahi kusema siku moja, ukimya wa maadui huwa ni mbaya sana.
Mm.
Kila adui yako yupo kimya na kusurvey.
Mhm.
Haimaanishi anakupenda, anakusurvey na kuangalia mpaka huyu jamaa udhaifu wake uko wapi.
Mhm.
Tumeshashuhudia viongozi wengi maarufu, they are so powerful.
Kabisa.
Very powerful, very strong, wakina Napoleon Bonaparte, Adolf Hitler, very powerful and strong.
Mhm. Mhm.
Lakini point of weakness wazungu waliangalia.
Mhm.
Anampiga hapa huyu. Tunammalizia hapa. Point of weakness. Yaani wakati ukiwa imara, angalia wapi una mapungufu.
Mhm.
Kwa sababu adui yako anaangalia mapungufu yako yako wapi, ndipo unapokuangalizia hapo.
Mm. Mhm.
Sasa Urusi amejichanganya. Ni vizuri alivyofanya Zelensky, anajaribu na yeye, anajaribu jaribu. Anajaribu jaribu. Hakuna mtu ambaye ni dhaifu complete kwenye dunia.
Mm.
Hakuna mtu ambaye ni dhaifu moja kwa moja. Na Zelensky anajaribu jaribu, which is good.
Mm. Mhm.
Ndio maana ya vita. Na ndio maana tumeshaizungumzia siku moja Mwakilembe, maana halisi ya regrouping and withdrawing.
Mhm.
Withdraw and regrouping.
Ndio.
Zelensky alikuwa anaondoka kule Bakhmut mdogo mdogo, anaondoka Bakhmut, hajaondoka vitani, amefanya withdrawing.
Mhm.
Ana withdraw, anajiondoa afu anaenda kujiandaa zaidi. Withdrawing and regrouping, tushatoa elimu hapa kwamba katika vita kuna withdrawing and regrouping.
Yeah.
Kwa unaona amejiondoa, amepunguza kasi, amekuwa mpole, hana nguvu, hajiwezi. Sasa hivi adui kapata nguvu.
Mhm.
Adui kapata nguvu.
Mm.
So they must be very careful. Kama jana kwamba sisi hapa ndio tunafahamu, sisi tunajua Urusi wanajua zaidi kuliko sisi.
Mhm.
Wanajua zaidi kuliko sisi. Lakini sisi tuna wachambuzi tu kwamba they must be very careful. Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba lengo la Marekani sio Ukraine.
Mm.
Tena Ukraine hamna kitu pale, kuna nini Ukraine?
Mm. Mm.
Ukraine kuna nini Ukraine? Imeisha ile nchi.
Kweli.
Imepigwa mbele kama uwanja wa mpira, hamna kitu. Sasa kama hamna kitu, wameamua kujitoa kafara mazima.
Mm.
Kwamba liwalo na liwe, kama mbwai na iwe mbwai. Kwa sababu pia wana maumivu, wana uchungu, wanapigwa kila siku.
Mhm.
Nchi inapigwa mwaka mzima, nafikiri masiala kama nchi inapigwa mwaka mzima.
Mhm.
Yeye kajaribu kidogo Kremlin hapo, kelele zimekuwa nyingi. Maana ni kwamba mkuki ndio mkuki ule ule. Mkuki ule ule. Sasa cha msingi ni wazi kwamba Urusi sasa tunataka na ameanza. Na jana hiyo Zelensky ameanza operation yake alikuwa amepanga.
Yeah.
Si nikwambia Mwakilembe na tarehe 2.
Eh, eh.
Imeanza jana.
Mhm.
Sio tarehe 10, imeshaanza operation huko Zaporizhzhia huko.
Mm. Mhm.
Vita vinaendelea vibaya mno Zaporizhzhia. Sema wamewadhibiti.
Mm.
Urusi wamewadhibiti Ukraine. Sasa wamejiandaa muda mrefu.
Eh, eh.
Lakini counter offensive of regaining back or retaining back Ukraine territory tayari imeshaanza.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo Mwakilembe ni jambo jema. Mimi nafurahi sana kuona huyu Zelensky amejaribu. Nafurahi sana. Ni vizuri. Ndio maana halisi ya vita.
Ah.
Never underestimate your enemy or your opponent, no matter how small they look like.
Mm.
Usije ukamdharau adui yako hata siku moja.
Mm. Sawa bwana.
Mimi nikushukuru ndugu yangu, mengine ni mengineyo.
Asante sana.
Haya.